Iliyoandikwa na Luka. Tunasoma Luka sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 32. Siku ile Yesu akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Wapendwa katika Kristo, leo ni Jumamosi ya kwanza kabisa katika kipindi hiki cha Kwaresma baada tu ya Jumatano ya Majivu iliyofanyika wiki hii. Na lengo hasa la kipindi hiki cha Kwaresma ni kujikatalia mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu na kukubali kubadilika na kumwendea Mungu kwa njia ya sala, kufunga na kutenda matendo mema kwa wahitaji. Kwa maneno mengine, Kwaresma inatutaka mimi na wewe kufanya mapinduzi ya kiroho na hata kimwili, ili katika safari hii ya jangwani pamoja na Yesu ikazae matunda ya ushindi, matunda ya uponyaji, matunda ya baraka, matunda ya neema za Mungu zitokanazo na kufuata nyayo za Bwana Yesu Kristo. Hivyo ni kipindi muhimu sana na ni kipindi kitakatifu katika maisha yetu ya Ukristo. Ya wewe ambaye ni mgonjwa, unaalikwa kwa namna pekee kufuata dira ya Yesu ili kuweza kushinda mateso, maumivu, mahangaiko yaliyo ndani ya mwili wako na hivyo kupata afya njema. Ni kwa kupitia tu kipindi hiki cha Kwaresma wengi tunaona sura ya Mungu katika maisha ya Ukristo wetu, kwa sababu ni sehemu ambayo inatukomboa mimi na wewe katika vifungo vya magonjwa kwa njia ya sala, maombi na kwa njia ya ushiriki wako katika Ekaristi Takatifu. Leo hii katika somo ile Injili tumesikia habari za Yesu kukutana na Lawi ambaye alikuwa na kazi kubwa katika jamii ya kukusanya kodi. Lawi alionekana na hawa Mafarisayo na waandishi kwamba ni mnyang'anyi, ni mwizi, ni mdhambi. Kazi alikuwa anafanya, alikuwa anaifanya tu kwa ajili ya kuwanyanyasa watu wote, na hivyo alitengwa na jamii. Alionekana kwamba huyu Hafai kuishi na jamii, japo alitumikia vizuri kabisa serikali ya kipindi kile cha kwake kwa kukusanya kodi ili kuweza kumudu nafasi ya uongozi wa kipindi chake katika kuwasaidia watu. Baadhi yao walimwonea wivu, na hawa si wengine bali ni Mafarisayo na waandishi wa habari, waandishi waovu waliokuwa wanatamani kwamba aondolewe katika nafasi hiyo kutokana na utajiri aliokuwa anaupata. Wakaona utajiri huu ni wa unyang'anyi, utajiri huu ni wa wizi, utajiri huu ni kwa sababu ya kutenda dhambi tele tu katika jamii. Leo hii Yesu anawaacha hawa wote ambao wanaonekana wamezingatia sheria labda za Mungu au sheria za serikali na kumfuata huyu Lawi na kumwambia nifuate. Lawi anafurahi mno, anakubali kuacha kila kitu alicho nacho na anamfuata Yesu. Na si tu kumfuata Yesu kwa mwaliko anaofanya Yesu, na yeye vile vile anajitahidi kumwonyesha Yesu kwamba ana upendo na yeye, na anamkaribisha nyumbani, anakula chakulani pamoja naye, na anatoa hata nusu ya mali alizo nazo. Sasa si kwa Yesu bali kwa wahitaji, wale ambao jamii aliyokuwa anaizunguka na akaiona inataabika, ndio hao anaonyesha sasa kwa Yesu kwamba mali hii iende kwao, ikawahudumie, ikawainue. Na hivyo Yesu anapendezwa na Lawi, anaona sasa ukombozi umefika nyumbani kwa Lawi. Wapendwa katika Kristo, kabla ya kwenda kwenye hatua tunajifunza nini katika somo la Injili, napenda kuchukua vile vile utangulizi huu kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Mgonjwa ametaabika, ameteseka, ameumia, alafu ghafla akamgeukia Mungu, akamtafuta Mungu, akaona, akamwomba Mungu aingilie maisha yake, na Mungu akasikia sala za mgonjwa huyu, akapona. Na baada ya kupona, anawaalika labda makuhani, labda mapadri, labda masista, labda Wakristo, njoni kwangu tumshukuru Mungu kwa sababu nimeuona mkono wake. Nilikuwa niko ICU, nimevuta oksijeni, nikatoka huko, nikahamisha chumba kingine. Watu wakaona sasa huyu anakufa. Wengine wakaanza kusema sasa mimi au yule mtu amekwisha tayari, hayupo tayari. Lakini Mungu akanyosha mkono akapona. Sasa katika hali hiyo, Mungu anapokutendea jambo hilo utafanya nini? Utafanya kama Lawi. Tumsifu Yesu Kristo. Hautamwalika mtu aje nyumbani kwako mshukuru. Hautakuja hapa au hujaenda kwenye parokia yako na kuandika hata ibada ya misa kwamba naomba namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya ABC. Hautafanya hivyo. Ni furaha pekee. Kwa hiyo na huyu Lawi alifurahi kwa sababu alijiona kwamba ni mdhambi. Watu walimbandikizia maneno hayo, wakamhukumu, wakatengwa. Sasa leo inaitwa na Yesu, anaitwa na mwana wa Mungu. Kuna si furaha? Ndio maana anamwalika nyumbani. Basi tunajifunza nini katika somo hili la Injili? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kumpokea Yesu. Jambo la pili, kuto kujihesabia haki au kumhukumu yoyote yule. Na jambo la tatu tunalojifundisha siku ya leo ni kumpokea tabibu wa magonjwa yote. Tunaanza jambo la kwanza, kumpokea Yesu. Tunaona Lawi anampokea Yesu, na ishara kuu anayoonyesha Lawi katika kumpokea Yesu ni kuacha karia yake, kazi yake. Anaacha kazi yake na anamfuata kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, kwa sababu huu kwake ulikuwa ni muujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi labda hatuna mali, sisi labda sio wakusanyaji wa kodi, sisi labda sio labda mfupi labda kama huyu Lawi kimaumbile, lakini Na sisi kama tunataka kumpokea Yesu, lazima tuwe tayari kujiachia kwake na kuiachia malimwengu. Unaweza kuacha hasira yako, unaweza kuacha kiburi chako, unaweza kuacha ushirikina wako, unaweza kuacha kinyongo chako, unaweza kuacha uovu wako, unaweza kuacha dhambi zako, alafu ndipo mpokee Yesu. Kumbe hata uponyaji unaweza kuja kwetu kama tunakuwa wepesi wa kuacha yale ambayo mpendezi Mwenyezi Mungu. Kama unataka uponyaji wa kweli wa Mungu, lazima akili yako yote imwelekee Yesu. Imwelekee Yesu katika madhabahu ya Mungu. Macho yako yawe yanamwelekea Yesu, unamfikiria Yesu. Usifikirie maumivu, usifikirie manunguniko, usifikirie labda mateso yaliyo ndani ya mwili wako. Mfikirie Yesu, akili yako hiyo pale, na hapo hapo ndipo uponyaji wako wa mwili unaingia. Mara nyingi unakuta wagonjwa wengi wako hospitalini, wamelazwa hospitalini, wanakuwa wamesimama ndumi la kwili huku na kule. Baada kumfikiria Yesu, wanafikiria hofu, wanafikiria kifo. Unamwona huyu, sasa mimi ndio nimekwisha sasa. Hii COVID ndio inaniua hivyo. Haya maoksijeni niliyowekwa sasa kwenye pua yangu, maisha yangu yote sijawahi kuwekewa oksijeni. Sasa nimeshawekewa oksijeni na nimesoma kwenye magazeti, nimeona kwenye television, nimeona kwenye WhatsApp. Sasa nakufa sasa. Yesu niokoe, nakufa sasa. Yesu niokoe. Una akili yako haipo kwa Yesu. Akili yako iko kwa Yesu nusu, alafu akili nyingine ipo kwa Yesu wa mateso, mahangaiko. Kwa ili uweze kupata uponyaji, sahau kila kitu. Hesabu pale ulipo ndilo kanisa dogo. Kitanda chako ndicho kanisa dogo. Kaa pale umlilie Yesu. Bariki dawa, bariki hitaji lako, bariki kila kitu unachokula pale, bariki kwa sababu uko kwenye kanisa dogo. Kitanda chako ni kanisa dogo. Roho yako, nafsi yako ielekeze kwa Yesu. Utasikia tu mkono unakuja, unayeyusha kila aina ya uovu ulio ndani ya mwili wako, mapafu yako inabariki, yale ile oxygen yako inabariki mwili wako, dawa zile zote zinaingia kwenye mwili wako, zinakuwa ndio kichocheo cha uumbaji wa mwili wako. Ghafla unasimama unasema Yesu asante, Yesu asante. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tujaribu kuacha hofu. Kitu ambacho ni tajiri kwetu ni hofu. Kitu ambacho ni tajiri kwako ni hasira. Kitu ambacho ni tajiri kwako ni ulevi labda. Kitu ambacho ni tajiri kwako ni masononeko. Kwa hiyo kiache. Ndio maana huyu Lawi alipoitwa aliacha kila kitu, akaanza kazi hapo hapo ya utumishi. Njoo nyumbani, wakala wakasaza na kila kitu. Jambo la pili, tusihukumu wala tusijihesabie haki. Hawa Mafarisayo na waandishi walijihesabia haki, walihukumu. Hukumu ni kazi ya Mungu. Mara nyingi kama binadamu tumejaa hukumu mno. Ukimwona mwenzako anaanza kunyong'onyea, huyu ataishi kweli? Huyu atakufa, huyu atakufa. Unamhukumu. Na unapohukumu kumbuka, au unapomnyoshea mtu kidole kwa hukumu, kumbuka kuna vidole vitatu vile vile vinavyokuangalia wewe. Kwa hiyo tusihukumu wala kujihesabia haki. Usifikiri hapo, kwa mfano, ugonjwa wa COVID-19 ni wa watu fulani tu, hao ndio wanatakiwa kufa, wewe hutakiwi kufa. Umehukumu. Umehukumu kwa sababu umeingilia nafasi ya Mungu. Siku unakupata ugonjwa huu, unaweza kusema Mungu amenionea. Mungu Baba umenionea, kwa nini umenipa Bwana ugonjwa huu? Si ungempa tayari jirani yangu, tena ni mbaya zaidi, au mimi ni mzuri. Unabaki kulalamika. Kwa hiyo hukumu ni ya Mungu. Mafarisayo wakawa wanamhukumu Yesu, kwa nini anashiriki chakula na hao wa dhambi, waovu, waizi. Ni kama hivi leo mimi nafanya hapa utume, nakwenda hapa Sinza Bar, Ambapo kuna wauni wengi sana wanaojuza miili yao. Alafu bahati mbaya akapita mtu akaniona gari ya padri pale, Father Rimisho huko. Hey, amekuja kwa nini? Kumbe naye anaenda na hawa malaya hawa. Si amehukumu. Sasa hajaniona, ameona gari, kaanza kuhukumu. Anaanza kutengeneza habari, anatengeneza habari kila mahali. Nimemwona huyu yuko kule, yuko kule, yuko kule, na inasambaa kila mahali. Huu ni mfano tu wa kawaida tu. Au kwenye WhatsApp unaandika jambo fulani hivi baya, mtu anakuhukumu. Ghafla unaona inasambaa na trend kila mahali. Uongo unaingia kila sehemu ya kona ya dunia hii. Kisa kwa sababu na chuki na yule pale. Sasa umefanya hivi na msambaza kila mahali. Aonekane ni mbaya. Aonekane ni mgonjwa. Aonekane ndio anakufa hivi. Kuna watu wanafanya hivyo. Katika kwenye mitandao yetu ya sasa hivi. Katika kipindi cha corona, COVID-19. Nasikia bosi fulani ni mgonjwa, tayari huyu atakufa. Huyu ameshakufa. Kwa sababu wewe na yeye mna kinyongo fulani, anaona kutangaza na kuharibie sifa yako. Usihukumu. Ukihukumu na wewe utahukumiwa kwa nafasi hiyo hiyo ya maisha yako. Mwache Mungu aitwe Mungu. Na ndio awe hukumu wako na awe hakimu yako na hakimu yangu. Mungu peke yake. Tusijihesabie haki. Mafarisayo walijihesabia haki, lakini walikuwa mwisho kuingia katika ufalme wa Mungu, walienda jehanamu. Sasa badala ya kusali na kumwomba Mungu, wao wanachunguza maisha ya watu tu. Wanachunguza maisha ya watu. Kama unakumbuka hata mfano wale Farisayo, wana mtoza ushuru anaingia kanisani kuomba. Yule Farisayo anajihesabia haki mbele ya Mungu. Mimi sio kama yule. Ona. Na yule mtoza ushuru anapiga kifua chake, Bwana, Bwana, naomba unisamehe, mimi ni mkosefu. Walipotoka pale akaonekana yule aliyekuwa Bwana, Bwana, mimi mkosefu, ndiye aliyetoka na haki mbele ya Mungu. Hakumwangalia Mfarisayo, lakini Mfarisayo alikosa baraka za Mungu. Kwa hiyo jamani, wapendwa wagonjwa ambao mko hapa, kumbuka kwamba Mungu ni sababu ya ugonjwa huu kwako. Usiseme huyu jirani yangu, huyu kaka yangu, huyu mjomba wangu ndio sababu ya ugonjwa wangu. Umehukumu. Wewe mwangalie Mungu. Mungu, asante sana kunipa ugonjwa huu, naomba unipiganie sasa. Mara nyingi tunabaki kuwaza watu badala kusali. Kulikuwa na mgonjwa pale KCMC amelala na mama yangu ICU. Sasa huyo mgonjwa yuko pale ICU, ana simu nyingi tu na anatumia oxygen. Hata mama yangu alikuwa anatumia oxygen. Sasa huyu mama huyu ambaye yuko kando yake na mama yangu akaanza kuwasiliana na biashara. Halo, leo umekusanya shilingi ngapi? Sijui nini, anapewa, yaani biashara iko kwenye kitanda pale pale. Usiende, usitoe hizo pesa, usimkopeshe, umwache. Kachukua mara moja. Umekusanya mapato kiasi gani? Kiasi hiki, kiasi hiki. Nenda benki, nenda benki, andika jina langu. Hamna mawasiliano, yuko busy. Sasa mama anamwambia, mama yangu mzazi, dada yangu, usiwasiliane na hao watu, funga simu yako, ongea na Yesu. Ongea na Yesu. Mama anasema, hamna biashara yangu itakufa, itakufa, itakufa. Mama alikuja akafa na simu kwenye sikio. Simu kwenye sikio. Mawasiliano ya biashara yakaishia yote kwenye sikio. Alimwacha Mungu, hakumtegemea Mungu, yeye ni kwenye sikio tu. Anafuata biashara. Anayehukumu ile biashara, hataki iende ovyo ovyo, wakati amezidiwa kabisa. Kuna watu namna hii wapo. Unaenda kanisani, miili yao iko pale. Unaona huyu pale ameingia tu hafai huyu, anaondoka. Inampeleka mahali pengine pale, mahali pengine tofauti kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kwa namna pekee tusihukumu. Jambo la mwisho tunajifunza siku ya leo ni kumpokea tabibu ambaye ni Yesu. Yesu ni mganga wa waganga wote. Huyu Lawi anamwalika Yesu nyumbani kwa sababu alijiona kwamba yeye ni mgonjwa, ni mdhambi, alijikubali kabisa, hakuficha chochote kile. Na sasa Yesu anamponya, anamponya kwa kumpa hata kazi, hakumtenga hata mara moja. Kumbe na sisi tunapomwalika Yesu nyumbani kwetu, Tunapomwalika Yesu katika mazingira ya kazi zetu, tunapomwalika Yesu katika ndoa zetu, katika wito wetu wa upadre, usista, hakika hautatoka mtupu hata mara moja, kwa sababu yeye hajitengi, yeye hamtenganishi mtu, hasemi huyu na kabila langu. Hana ukabila, hana uinchi, hana mkoa, hana sura. Wote walio na sura na mfano wa Mungu ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo wanastahili upendo, wanastahili baraka, wanastahili ushindi, wanastahili uponyaji, wanastahili hitaji la maisha yao, kwa sababu wako katika kumtafuta Mungu. Hivyo na wewe leo hii uwe tayari kumpokea Yesu ambaye ni tabibu mkuu wa magonjwa yako. Na ndiyo maana anasema wazi katika neno hili, hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali wasio hawawezi. Yesu amekuja kwa ajili ya wagonjwa, amekuja kwako wewe. Kwa hiyo furahi katika Bwana kwamba hata kuugua kwako utaisha kama utamwalika Yesu ndani ya moyo wako, awe Bwana na mkombozi wako, awe Bwana na mponyaji wako. Hakika hautakuwa kama ulivyo sasa, utakuwa tofauti kabisa kama Yesu atajenga makao ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo.